Pia unaendelea vizuri, ndio maana uko hapa
That's why you're here to listen the word of God.
kusikiliza neno la Mungu.
First of all, I thank God
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu
for enabling us to stand before you.
kutuwezesha sisi kusimama mbele yako.
It's not simple, but because of His grace, we are here to represent His words.
Si kitu rahisi, kwa sababu ya neema yake tuko hapa kuwasilisha neno lake.
Yes, my name didn't change.
Ndio.
I'm still Makubi.
Jina langu sijabadilika, bado ni Makubi.
Yeah, I'm saved.
Nimeokoka,
I have beautiful one wife,
nina mke mzuri mmoja
and God has blessed me 3 children.
na Mungu amenibariki watoto watatu.
I also thank our teachers
Pia nawashukuru walimu wetu
for the things that they have been taught us.
kwa vile vitu ambavyo wameendelea kutufundisha.
For sure, I appreciate their work.
Hakika na pongeza kazi yao na Mungu awabariki.
And may God bless them. Yeah, today we want to learn from the book of Luke.
Leo napenda tusome kutoka katika kitabu cha Luka.
Book of Luke, chapter 17.
Kitabu cha Luka sura ya 17.
We start from verse 11
Taanza ule mstari wa 11
go down.
kushuka chini.
It written, now it happened as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee.
Imeandikwa:
Then as he entered in the certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voices and said to Jesus, Jesus, Master, have mercy on us. So when he saw them, he said to them, Go show yourself to the priest. And so it was that as they went, they were clean. Verse 15. And one of them, when he saw that he was healed, returned, and with a loud voice glorified God, and fell down on his feet, at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. So Jesus answered and said, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? When they not any found who returned to give glory to God, except this foreigner. Last verse. And he said to him, Arise, go your way, your faith has made you well.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuponya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, here we have read in this parable,
Hapa tumeshasoma huu mfano.
yeah, the story of those people who were having a skin disease.
Ni habari ya wale wote ambao walikuwa wamepata ukoma.
They were 10 according to the Bible.
Walikuwa 10 kulingana na Biblia.
But let me give you I'm writing about this book of Luke.
Lakini mimi ngoja nikupe kidogo utangulizi kutokana na kitabu hiki cha Luka.
Yeah, the book of Luke, the one who wrote this book is Luke himself.
Kitabu cha Luka, mmoja aliyekiandika ni Luka mwenyewe.
And it's written in the 60 AD.
na imeandikwa katika mwaka wa 60 baada ya Kristo.
Yes, here Luke was just explaining
Hapa Luka alikuwa akijaribu kuelezea
Jesus is the Son of Man.
kwamba Yesu Kristo ni mwana wa mwanadamu.
What is the key verse of this book?
Na wakati kiini cha kitabu hiki
It's found in the chapter 19, verse 10,
inapatikanika katika ile sura ya 18 mstari wa 10,
which it written,
ambapo pameandikwa,
"For the Son of Man has come to seek and to save those who lost."
kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea.
We want to learn about giving thankful to God.
Tunapenda kujifunza kulingana na kutoa shukrani mbele za Mungu.
Here we have read the story of these 10 people,
Hapa tumekwisha kusoma habari ya hawa watu 10,
but only one come back to thank Jesus.
lakini mmoja tu ndiye aliyerudi kumpa Mungu Yesu Kristo shukrani.
What is thanks?
Nini shukrani?
A thanksgiving is to express
Shukrani inatoa kuelezea
a gratitude or to appreciate someone for the things which he has do or done for you.
kumpongeza mtu fulani ambaye amekwisha kufanya kitu fulani kizuri kwa ajili yako.
In another word, we can say is to return kindness to him or her.
Na kwa neno lingine unaweza kusema kama kurudisha wema fulani kwa huyo mtu.
So here, in this scripture which we have read,
Sasa hapa kutokana na haya maandiko ambayo tumekwisha kusoma,
we meet with these 10 people.
tumekutana na hawa watu 10.
But the first one here, a condition which Jesus gave these 10 people,
Na tunaangalia kitu hapa ambacho Mungu, ile hali ambayo aliwapa hawa watu, Yesu Kristo aliwapa hawa watu,
he told them to go to show themselves to the priest.
aliwaambia wao waende wakajionyeshe kwa makuhani.
This was difficult for them,
Hiki kilikuwa ni kitu kigumu kwao
according to how they were living in those days.
kulingana na vile walivyokuwa wakiishi katika nyakati zile.
You know, once you have this kind of disease in those days,
Unajua, kama ukiwa na aina hii ya ugonjwa katika nyakati hizo,
you are separated with society.
unaweza ukatengwa na jamii.
So they were living far.
Kwa hiyo walikuwa wakiishi mbali.
That's why even them, after seeing Jesus, they didn't come closer to him.
Ndio maana hata wao wenyewe baada ya kumuona Yesu Kristo hawakuweza kusogea karibu na Yesu.
They just raised their voice, "Oh, our master, please bless us."
Walijaribu tu kupaza sauti zao kwamba ewe Yesu Kristo Bwana mkubwa, tuhurumie.
They stand far off.
Walikaa mbali.
Why?
Kwa nini?
Because of the barrier which they were have in those days.
Kwa sababu ya kile kizuizi ambacho walikuwa nacho katika wakati ule.
And Jesus gave them a direction to go to show them to the priest.
Na Yesu Kristo akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
This was difficult much for them.
Hiki kitu kilikuwa ni kigumu sana kwao.
But while the Bible tells us,
Lakini Biblia inayotuambia sisi,
while they were going
walipokuwa wakienda
to show them to the priest,
kujionyesha wao wenyewe kwa makuhani, walitakasika.
they were cleaned. The Bible didn't tell us if they reached there or why.
Biblia haijatuambia kwamba walifika kule au hapana.
But in verse 14 they say they were cleaned.
Lakini katika ile sura mstari wa 14 inasema walitakasika.
They cleaned because they following the instruction of Jesus.
Walitakasika kwa sababu walifuata maelekezo ya Yesu.
Even us in our life, once we following the instruction which Jesus, your Holy Spirit, directing us to do,
Hata sisi katika maisha yetu, kama tutafuata maelekezo ambayo Yesu Kristo au Roho Mtakatifu atatuelekeza kuyafanya,
we will be in safe.
tutakuwa katika hali ya usalama.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, another thing here, once we read the book of Leviticus,
Kitu kingine hapa, wakati tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi
in chapter 13, verse 46,
katika ule mstari wa 13, mlango wa 13, sura ya 13 na mstari wa 46,
46, these people were living outside of the city or village.
inaonyesha watu hawa walikuwa wakiishi pembeni mwa mji.
These people who were having a skin disease.
Hawa watu waliokuwa wakiwa na ugonjwa wa ukoma.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Mungu na atusaidie.
But another things here also,
Lakini kitu kingine hapa pia,
the one who come back to thank Jesus,
Mtu aliyerudi kumshukuru Yesu alikuwa ni Msamaria.
was a Samaritan in verse 16.
Katika ile mstari wa 16.
These people were counted as a Gentile
Hawa watu walikuwa wakihesabiwa kwamba ni mataifa,
while they were living in a land of Israel.
ingawa walikuwa wakiishi katika nchi, katika sehemu ya Israeli.
Why they were counted as a Gentile?
Kwa nini walikuwa wakihesabiwa kama wa mataifa?
Because of the plan of King Nebuchadnezzar.
Kwa sababu ya mpango wa Mfalme Nebukadneza.
Once we read a story of church or background of Bible, yes.
Ikiwa tutasoma katika historia ya nyuma ya Biblia,
The King Nebuchadnezzar was taking all those people who were having power
Mfalme Nebukadneza aliwachukua watu wote katika Israeli waliokuwa na nguvu
and they sent them to another place.
na akawapeleka sehemu nyingine,
And those who were weak, those who were sick, they were left there.
na wale dhaifu na wale waliokuwa wanaumwa waliachwa pale.
And also we can go to another place, take people from there, then come to bring them here, to mix in them.
Pia akaenda sehemu nyingine akachukua tena watu dhaifu akawaleta hapa akawachanganya.
So this is how this Samaritan were formed.
Sasa hapa ndio ile hali ambayo hawa Wasamaria walifanywa.
They were not really, really Jews.
Hawakuwa ni Wayahudi halisi,
We can say they were Chotara.
walikuwa chotara.
May God help us.
Mungu atusaidie.
So after these people knowing they were not counted as a Jews
Sasa baada ya hawa watu kujua ya kwamba hawakuhesabiwa kama Wayahudi
because of these things which King Nebuchadnezzar done in their life.
kwa sababu ya kile kitu ambacho Mfalme Nebukadneza amefanya katika maisha yao.
But Jesus, once he came,
Lakini Yesu Kristo baada ya kuja
he didn't count them as a sinner or Gentile,
hakuweza kuhesabia wao kama ni watenda dhambi au wa mataifa,
because he came to redeem all human beings.
kwa sababu alikuja kuwaokoa watu wote.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
We need to know who is Jesus in our life,
Tunahitaji kujua Yesu Kristo ni nani katika maisha yetu,
because he's the one who planned to redeem us.
kwa sababu ni mmoja aliye design namna ya kutuokoa sisi.
He came over the world, lived with us, ate with us, he suffered with us, he cried with us in order to redeem us, in order to save us, to show us the real way, because we were not counted.
Alikuja katika ulimwengu, akaishi pamoja nasi, akala pamoja nasi, aliteseka pamoja nasi, alilia pamoja nasi, kwa lengo la kutuokoa sisi, ili aweze kutuokoa sisi, kutuonyesha sisi njia halisi, kwa sababu hatukuhesabiwa.
But at a specific place which God planned to save the whole world,
Lakini katika nafasi muhimu ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu wote,
he chose the nation of Israel
alichagua taifa la Israeli
to show his kindness for us, to show how he loves us.
kuonyesha wema wake kwetu, kuonyesha namna anavyotupenda.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The next point here,
Pointi dondoo nyingine hapa,
Jesus asked, were not all clean?
Yesu Kristo aliuliza, je, hawajatakaswa wote?
He asked the one who come back to thank him.
Alimuuliza yule aliyerudi kumshukuru yeye,
But the answer was all were clean.
lakini jibu lilionyesha kwamba wote walitakaswa, lakini mmoja tu alirudi kumshukuru Yesu.
But only one come back. Thank God. May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Here, then him,
Hapa baada ya Yesu Kristo kumuona yule mtu amerudi kumshukuru,
he said, your faith has made you well.
alisema ya kwamba imani yako imekuponya.
Here there is two things.
Hapa pana vitu viwili.
You can receive healing
Unaweza ukapokea uponyaji
in a physical body,
katika hali ya mwili, lakini ndani ya roho unaweza ukawa bado hujaponywa.
but in spiritual, you will be not healed. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why this one person after back, Jesus spoke another word to him.
Ndio maana Yesu Kristo baada ya huyu mtu kurudi aliongea maneno mengine kwake.
But the first one, he told all of them, they were 10, to go to show to the priest.
Lakini kabla ya hayo aliwaambia wale wote 10 kwenda kujionyesha kwa makuhani.
And when they were going, they received healing.
Lakini walipokuwa wakienda wakapokea uponyaji.
Then this one come back.
Na huyu mmoja akarudi akapata nyongeza ya wokovu.
He get addition of salvation Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This physical distance were gone before him,
Hii hali ya kawaida ya utengano
was gone.
ilikuwa imetoweka.
Now society was back, or good relationship between him and people, or between him and Jesus Christ.
Na pia basi ile jamii ikarudisha mahusiano kati yake na watu wengine.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, once Jesus come in our life,
Unajua, baada ya Yesu Kristo kuja katika maisha yetu,
he wants to renew our hearts.
anapenda kuyarejesha maisha yetu, mioyo yetu.
He wants to set us apart from the world.
Anataka kututoa sisi tofauti na ulimwengu.
He wants to bring a good relationship between us and him.
Anataka kuleta mahusiano mazuri kati yetu na yeye.
This is how Bible tells us
Hii ndio Biblia inachotuambia
in this verse which we have read.
katika mstari hii ambayo tumeisoma.
These people were not counted as a Jews, the first one.
Kitu cha kwanza, hawa watu hawakuhesabika kama Wayahudi.
The second one, these people were not clean. They were having a skin disease.
Jambo la tatu, hawa watu hawakuwa safi, walikuwa na ugonjwa wa ukoma.
And the people of Jews and those Samaritans, they were separating them, they were sending them far. They were living outside of the village.
Na Wayahudi wakawatenga wao, wakaweka mbali, wakaishi pembeni mwa mji.
Here, once I was reading this scripture,
Hapa wakati nilipokuwa nikisoma haya maandiko, nilianza kufikiri
I started thinking, these people who were having a skin disease,
hawa watu waliokuwa na ugonjwa wa ukoma
they were not mixing with other people.
hawakuweza kuchanganywa na watu wengine.
But Jesus said, the only one Samaritan come back.
Lakini Yesu akasema ni huyu Msamaria tu aliyerudi.
It means they were mixing with other Jews because of the problem which they had. They were living far off the village.
Inaonyesha kwamba hawakuchanganyikana na Wayahudi kwa sababu ile hali au tatizo waliokuwa nalo iliwatenga mbali.
They mixed. They mixed with this Samaritan and the Jews
Walichanganyikana katika hali ya Wasamaria na Wayahudi
because of this kind of sickness or skin disease which they had.
kulingana na hiyo tatizo la ukoma waliokuwa nalo.
Once we are met with problem in our life,
Mara tunapokutana na matatizo katika maisha yetu,
we can join together.
tunaweza tukachanganyikana wote.
We can put off our misunderstanding
Tunaweza tukaweka mbali kutokuelewa kwetu
because of the problem which we are forcing for.
kwa sababu ya lile tatizo ambalo tunakabiliana nalo.
After being saved, or after having a good things which we were looking for,
Baada ya kuokoka au kupata kile kitu tulichokuwa tukikitafuta,
maybe we can separate again.
pengine tunaweza tukatengana tena,
Because these people are Samaritan and the Jews,
kwa sababu hawa watu wa Samaria na Wayahudi,
according to the word of Jesus Christ himself,
kulingana na neno la Yesu Kristo mwenyewe,
the only one who came back to thank him was Samaritan.
mtu pekee aliyerudi kumshukuru yeye ni Msamaria.
It means there were other Jews in that group of those 10 people.
Inaonyesha kwamba kulikuwepo na Wayahudi pia ndani ya lile kundi la watu 10.
They were having the same problem.
Walikuwa wana tatizo la aina moja.
Our God help us.
Mungu atusaidie.
Our God help us.
Mungu atusaidie.
But Jesus, we can thank him because he come to bring a good relationship.
Yesu Kristo tunaweza tukamshukuru kwa sababu alikuja kurejesha mahusiano mazuri.
He didn't come only for the Jews.
Hakuweza kuja kwa Wayahudi tu.
He came for all world.
Alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote.
But the Bible says in the book of Acts,
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
the salvation will come from the Jerusalem,
uokovu utakuja kwa njia ya Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na katika ulimwengu wote.
Judea, Samaritan, and the whole world. So our founder of salvation, We cannot forget Israel, a country.
Lakini mwanzilishi wa wokovu wetu hatuwezi tukasahau taifa la Israeli.
Our God help us.
Mungu atusaidie.
Our God help us.
Mungu atusaidie.
The Lord has planned from the beginning.
Mungu alishapanga tangu mwanzo.
He wanted to set us free.
Alipenda kutuweka sisi huru.
Though we were going astray,
Ingawa tulikuwa tunaenda mbali,
we left his direction or his way.
tuliacha mwongozo wake au njia yake,
But him, he didn't left us.
lakini yeye hakutuacha sisi.
He continued thinking about us.
Akaendelea kufikiri kwa ajili yetu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Last one.
Kitu cha mwisho,
God is a God of power.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu,
And he brings back relationship between us and him.
na aliweza kurejesha mahusiano kati yetu na yeye.
We're supposed to thank him and praise him.
Tunatakiwa kumshukuru yeye na kumsifu yeye.
We must remember his kindness in our life.
Ni lazima tukumbuke wema wake katikati ya maisha yetu.
He is the one who
Ni mmojawapo ambaye
knows us well.
anatujua sisi vizuri.
Even our children, our wives, our husband, they cannot know our hearts.
Hata watoto wetu, wake zetu, waume zetu hawawezi kujua mioyo yetu,
But God only knows us.
lakini Mungu peke yake anatujua.
And because of it, he prepared the way to redeem us, to save us from the captivity of the sin,
Na kwa sababu ya hilo akaandaa njia kutukomboa sisi, kutuokoa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi,
to make us free.
kutufanya sisi huru.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Once we thank God in our life, something will change in our life.
Mara tunapomshukuru Mungu katika maisha yetu, kitu kinaweza kikabadilika katikati ya maisha yetu.
We have seen this Samaritan after back to thank Jesus.
Tunamwona huyu Msamaria aliporudi kumshukuru Yesu,
He got another favor
alipata nyongeza nyingine au upendeleo mwingine,
of having salvation.
kupata wokovu.
Not only this one, even those two men who were crucified on the cross.
Sio hivyo tu, hata wale watu wawili waliokuwa wakisulubiwa pale msalabani pamoja na Yesu,
The one said, we are receiving it because of what we have done.
mmoja akasema tunayapata haya kutokana na yale tuliyoyafanya.
Oh Lord, mercy us and remember me to your kingdom.
Akasema, oh Yesu, nisamehe mimi na unikumbuke katika ufalme wako.
And Jesus said, today you will be with me, rejoice to the heaven.
Na Yesu akasema, leo hii utakuwa pamoja na mimi tukifurahi pamoja mbinguni.
But this one didn't get this favor
Lakini mwingine pale hakuweza kupata huu upendeleo,
because he didn't know how to explain or to speak before the Jesus.
kwa sababu hakuweza kujua namna ya kujieleza mbele za Yesu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We're supposed to know who is Jesus in our life
Tunatakiwa kujua Yesu Kristo ni nani katika maisha yetu
and what we can do in our daily life.
na kile tunachoweza kukifanya katika maisha yetu.
Let us stand.
Naomba tusimame.
As we have been here,
Kama vile tulivyoendelea kuwepo hapa,
others we have been here for more than 3 years, 2 years, 1 year, 7 months.
wengine wamekuwepo hapa kwa miaka mitatu, wengine miwili, wengine miezi kadhaa.
I have said we supposed to return thanks to God for what he has done.
Tunahitaji, kama nilivyosema, tunahitajika kurudisha shukrani kwa Mungu kwa yale ambayo amekwisha kufanya.
Not only to God, even for people.
Sio kwa Mungu tu, hata kwa watu wengine,
Those who was doing something to you.
wale ambao wamefanya kitu kwako.
Others here, that we are paid school fees with others.
Wengine hapa wamelipiwa ada ya shule na watu wengine,
We're supposed to recognize them.
tunahitaji kuwatambua wao.
We cannot pay or return anything to them.
Hatuwezi kuwalipa au kuwarudishia kitu chochote kwao,
But the only thing which you can do is to thank them.
lakini kitu kimoja ambacho tunaweza tukakifanya kwao ni kuwashukuru.
Also, we're supposed to remember our teachers who have been struggling with us
Pia tunatakiwa kuwakumbuka walimu wetu ambao wameendelea kuhangaika kwa ajili yetu,
to Remove, you can say ujinga in our mind.
Kuondoa ujinga katika akili zetu.
They have been struggling much with us.
Wameendelea kuhangaika kwa ajili yetu.
Once we will back home, we're supposed to remember CBC.
Mara tunaporudi nyumbani kwetu tunahitajika kukumbuka Sanjaranda, kurudisha shukrani kwao,
To return thanks for them, because they have taken us from one place to another place.
kwa sababu wametuchukua sisi kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Remember, remember, God wants you to be a free person.
Kumbuka, kumbuka, Mungu anapenda wewe kuwa mtu huru.
That's why he sent Jesus Christ
Ndio maana akamtuma Yesu Kristo
to the earth to redeem you.
ulimwenguni kukukomboa wewe.
Let us pray.
Naomba tuombe.
Our Lord,
Bwana Mungu, tunakutukuza.
we glorify you. We say thank you for this hour, because you are the one who arranged this time
Tunasema asante kwa saa hii, kwa sababu ni wewe uliyepanga muda huu kuwepo hapa katika uwepo wako, kusikia neno lako na kulifuata.
to be here, to your presence, to hear your word, and to follow it. Please, Lord, be with us.
Asante, tafadhali Yesu, uwe pamoja nasi.
Though we are going to our classes, we need to open our mind so that we may get the things which you have come for.
Na pale tunapokwenda darasani kwetu, tunahitaji kufungua ufahamu wetu. Pia tunaweza kupokea kitu ambacho Bwana amekuja kwa ajili yetu.
Oh, Lord Jesus, our dear Father, we return glory and honor.
Oh Bwana Yesu, ndugu baba yetu, tunarudisha utukufu na heshima.
We thankful you, Lord, because you are so good.
Tunakushukuru sana wewe Mungu, kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu sana kwetu.
You are so careful for us. In the name of Jesus, Lord, we pray and we believe you will be with us.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunashukuru na tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Thank you for listening to us. You may have a seat and may God bless you.
Asanteni kwa kutusikiliza. Unaweza ukakaa na Mungu awabariki.
Thank you.